Karibuni kwenye parokia ya Ukonga katika darasa la Biblia. Tujifunze Biblia ambalo darasa linaongozwa na Father Fidelis Munga. Leo amekuja Joseph. Basi tunaomba tupate, labda tungepata yeye alichonacho yeye. Karibu tuendelee na hawa watu. Timekeeper ni nani atakuwa? Haya, yuko Patrick pale. Dakika 5 tu tunakupa. Ila leo na act tu kama moderator, ila sina majumuisho kwa leo.
Jitahidi.
Majumuisho atafanya Father.
Jitahidi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio, mimi nimetafakari sura ya 3 ambayo inasimulia juu ya namna dhambi ilivyoingia ulimwenguni. Na mstari ulionigusa sasa ni ule mstari wa 9 mpaka wa 13. Baada ya dhambi kuingia, baada ya wazazi wa kwanza kutenda dhambi, pale Mungu anawatafuta ya Adamu, anaulizwa uko wapi? Ndo anaanza kutoa visingizio. Mimi umenigusa kwa sababu mimi mwenyewe baada ya kutenda dhambi wakati mwingine naanza kutoa visingizio, nashindwa kukiri kosa na kuomba msamaha. Pengine Adamu angekiri kosa na kuomba msamaha, tusingefika hapa tulipo, kwamba dhambi isingeingia duniani. Lakini kwa sababu ya Adamu kushinda kuomba, kukiri kosa na kuomba msamaha, ndio umetufikisha hapa. Kwa hiyo mimi nimeguswa zaidi na huu mstari wa 9 mpaka wa 13. Kwa visingizio baada ya kutenda dhambi. Naweza nikaanza kusingizia baba au nikasingizia umaskini ndio umenifanya niibe, au bosi wangu au nani, visingizio. Mimi mwenyewe nashindwa kukiri kosa kwamba Mungu nisamehe kwa hii dhambi nimeyoifanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Rosemary Mkoni. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nitaomba nitafakari sura ya 6 mstari ule wa 11 hadi wa 13. Lakini kidogo mimi na shida ya macho, naomba mwenye Biblia anisomee. Sura ya 6 wa 11 hadi wa 13.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Mimi huu mstari unahusu dhuluma, lakini umenigusa kwa sababu katika maisha yangu mpaka huwa nafikiri na nanifanya mpaka namshukuru Mungu, namwambia Mungu, kwani mimi nilikukosea nini? Kwa sababu katika maisha yangu nikiwa nyumbani nilikuwa nafanya biashara fulani, biashara ya mbao. Katika ile biashara nikadhulumiwa mtaji wangu wote. Kwa hiyo kile kitu kiliniumiza, alafu nikaona kama maisha yangu basi tena. Nikaja Dar es Salaam hapa nikawa nafanya shughuli zangu, na kwa kipindi cha tuseme ndani ya mwaka huu tena, katika biashara yangu nilikuwa naifanya ya ufugaji wa kuku, mtaji wangu tena ukadhulumiwa wote. Tuseme asilimia fulani ikadhulumiwa ya ile ambayo niliokuwa nimebakia nayo katika ile biashara. Kwa sasa kikaa kinaniumiza, nikaa najiuliza hivi kwa nini kila ninachokifanya kinakuwa nadhulumiwa? Lakini tulipokuwa katika kusoma Biblia kidogo, kwa sababu sina nani ya siwezi kusoma Biblia, nawaambia watoto wanisomee. Kwa hiyo wanaponisomea nikafika hapo kwenye huo mstari. Kwa hiyo nilipofika Nikajiuliza hivi, kumbe sio kwamba hili jambo la mimi, kumbe hata katika maandiko matakatifu, hata katika Agano la Kale hivi vitu vilikuwepo. Yaani dhuluma imejaa katika ulimwengu, labda ndo maana na mimi najikuta nadhulumiwa. Lakini nikamwambia Mungu, naomba unipe faraja kwa hili neno ambalo nimelisoma hapa, kwamba ni kwamba dhuluma imejaa ulimwenguni na hatimaye Mungu mwenyewe ndio anayetoa adhabu. Kwa sababu yani nilienda mbali nikafikiri hata sijui huyu aliyenidhulumu sasa nimfanyeje. Yaani kiasi kwamba nikaa najiuliza mimi ningekuwa na uwezo wa kumwendea hata kwa mganga, mimi huyu ningemmalizia mbali. Unaona? Sababu sasa ni kama vile ameniharibia uchumi wangu kwa ujumla. Lakini hili neno lilinipa faraja kwamba Mungu mwenyewe ndio anayelipiza yote yanayompata mwanadamu. Yaani katika maovu yote yanayotendeka duniani Mungu yuko anayasahihisha. Kwa hiyo kusema kweli, sura yangu ilitakiwa nisome ile ya 8, niliisoma pia, lakini sasa nikajikuta mimi nasukumwa na hii sura ya 6, hiyo mistari hiyo, kwa sababu niliumizwa na hayo mambo. Kwa hiyo kwa kweli mimi mstari ulionigusa sana ni huo, kwa sababu nimejikuta nafarijika sasa kwa mstari huo kwamba Mungu mwenyewe ndio atakayenirudishia faraja na yeye ndio atakayetimiza yote, sio mimi nilipize kisasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Naomba tuendelee na sura nyingine. Kuna Kenneth hajafika. Tunaomba Joyce, tunaomba sura ya 11 utafakari. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nisamehe kidogo kwa sababu nilikuwa kidogo na matatizo wakati nilikuwa sijajiandaa sana kwenye, lakini Mungu atanitia nguvu. Hii sura ya 11, yaani mnara huu wa Babeli. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri upande wa mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali. Hii ya 11 inatuelezea yani kwa ujumla, na tunaona makabila mbalimbali yametawanyika duniani kwa ajili ya kutafuta maisha, na inatukumbusha Waisraeli nao walijiuliza sababu gani mataifa mbalimbali yalitawanyika duniani kote yakiongea lugha mbalimbali. Wanadamu tulikuwa na kitu kama kiburi cha kushindana na Mungu. Ndio maana yani kile kiburi ambacho walikusanyika kwa ajili ya kujenga ule mnara, walitaka washindane na Mungu ili waangalie imani ya Mungu. Ni kweli ndani ya maisha mimi mwenyewe nikitafakari, yaani saa nyingine unaweza ukawa na kiburi. Unaweza ukawa na kiburi cha maisha ukaona Mungu amekunyanyua labda hapa, ukajiona yani labda ni nguvu zako mwenyewe, kumbe sio nguvu zako, ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana mara nyingi unakuta tunapigwa na mawimbi. Ukishapigwa na mawimbi kidogo, ndio ile ambayo unakuta saa nyingine tunarudi. Na kweli nikirudi kwenye maisha yangu mwenyewe halisi au katika hii sura ya 11 inanitafakarisha mimi mwenyewe katika maisha. Naweza ukawa katika hatua hii ya maisha au unapitia wimbi hili, nasema labda Mungu amekuacha, kumbe hajakuacha. Ni kile kiburi cha kutokumtafuta Mungu ujue ni wapi ambapo umekwama. Ndio maana unaona yani unaweza ukapigwa na wimbi hili likaja gonjwa hili au likaja jaribu hili. Yaani unapoingia ndani ya majaribu, labda ndani ya maisha yangu yawezekana kuna mambo mengi ambayo nimeyapitia kwenye maisha sana, kwenye changamoto ya maisha. Yaani naona maisha yangu ni kama yani huu mlima ambao tulienda kujenga mlima Babeli. Kwenye maisha yangu nimepitia mambo magumu sana ndani ya maisha. Kwenye familia yetu tulikuwa familia ya watoto 14, saa hizi tuko watoto watatu. Kwa hiyo wazazi wetu wote walishatangulia. Kwa hiyo unaweza ukaona yani tulikuwa tunajenga mlima, lakini mlima tukawa tumesambaratika wote. Yaani kwenye maisha yangu naona kama hii sura ya 11 inagusa yani maisha yetu ya familia yetu au na maisha yangu mwenyewe. Kwa hiyo naomba Mungu anijalie sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Pamoja na kufikiria swali hili la Eden, nilisoma ile sura ya Mwanzo nikarudia mara nyingi mpaka nikafika kumkumbuka mwalimu wangu alinifundisha jiografia form 5 na form 6. Alianza kuelezea ile physical geography kwamba zamani kabisa kabla ya watu kukaa kwenye ardhi kulikuwa na ardhi tupu tu inaitwa Sauric land mass. Hiyo Sauric land mass maana yake hakuna chochote, na ilikuwa kulikuwa ni bara moja tu linaitwa Pangea. Hilo bara lilikuwa linazungukwa na bahari moja tu, bahari ya Panthalassa. Baada ya hapo Adam na Eva kukaa kuwekwa sasa. Alikuwa akielezea kama anafundisha Biblia, na mimi nikawanisha na mawazo jinsi Mungu alivyoanza kuumba. Baada ya hapo sasa Adam na Eva wametenda uovu. Hiyo dunia ilikatwa mara mbili. Sehemu ya juu iliitwa Laurasia, sehemu ya chini iliitwa Gondwana Land. Hapo katikati kukawa na kabahari kembamba walikuwa nakaita kwa Kiingereza the Sea of Tethys. Sasa akasema yawezekana hapo ndio shimo alilokuwa analisema Abrahamu alipokuwa amembeba Lazaro kifuani. Watu wote tulitulia darasani, maana yake aligusa maandiko matakatifu. Sema sasa inakuwaje? Na leo kwanza hapa anza kuelezea, mimi ikabidi nikumbuke sehemu hiyo vizuri. Katika maisha mwanadamu ameendelea sasa kutoka uovu wa Adam na Eva, ndio ikawa kuendelea sasa, tunaita kule kwa Kiingereza drift of the continent, kusambaratika kwa kuachana. Mpaka hata India saa hizi watafiti inaitwa Indian subcontinent, ni kabara kadogo kanaendelea kudrift kutoka hivyo. Pia alisimulia vitu vingi alikuwa anaifananisha kwenye maisha ya mwanadamu. Nilimkumbuka sana mwalimu baada ya kusoma hapo. Sasa katika maisha ya hapo kwamba kumbe Mungu achunguziki, kila kitu tulicho nacho aliviweka asili ili tujifunze kupitia kazi aliyoifanya yeye, tusivuke mipaka. Maana yake akishaweka mwisho hapa na wewe uishie hapo. Unakuja mpaka hata kwenye maandiko ya Agano Jipya kwamba yatosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Katika ukurusho au ufurushi wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hadi ile ya pili sasa, ile ambayo inasema bustani ya Eden. Kafikiria tena mama anapobeba ujauzito, kinapoanza kujitengeneza kitoto tumboni pale kinakula nini? Ni pale kama mfano Mungu sasa alipoanza kuchakata kutengeneza mweke nani aweze kunufaika na ile ardhi, na mtoto ananufaika kilivyomo kwenye mwili wa mama yake bila kujua vinatoka wapi, mfanya nini, mtoto anazidi kuumbika tu mpaka anafika umri wa kuzaliwa. Lakini siri iliyopo kwamba kutoka katika hatua ya nini, maji mbegu, kuja kuwa kiumbe kiongee. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hachunguziki. Najua asili yake alivyoanza, na hapo kupitia sasa hali ya bustani ya Eden ndio ile ilikuwa nalifaa kwamba ilikuwa ni Sauric land mass. Wao wataalamu wa Biblia wakaita Eden kama bustani alopewa Adam na Hawa kae. Lakini kwa ukurusho kama huu sisi nasi au mimi mwenyewe nilijiuliza, kumbe hata mimi nimeshapandwa katika hali nzuri, ila sasa nilipoanza kupevuka kukua sasa kwenye umri kwamba foolish age ndio umri wa kwanza kufukuzwa na mimi nyumbani. Maanake naanza kuvuka mipaka, nataka kufanya na yale ambayo sio ya muda wangu. Ni pale yawezekana ndio kuanza kufukuzwa. Ni pale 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 sasa ambapo kijana wa kiume anaweza akaamua kwenda kwa kutafuta maisha. Ni pale ambapo mtoto wa kike anamkimbia baba.
Asante Mgalilaya.
Mimi nimejifunza katika sura ya Mwanzo, sura ya kwanza na sura ya pili, katika kutofautisha namna ya uumbaji. Nilichojifunza mimi kilikuwa kinanitatiza kidogo, lakini Last week katika mazungumzo ya Frateli walizungumza kitu ambacho na mimi kilinigusa kidogo. Alisema kwamba Mungu aliumba watu. Kwanza aliumba watu, lakini pia hiyo inapatikana kwenye sura ya kwanza mstari ule wa kuanzia wa 27. Sema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Lakini pia sura ya pili, Mwanzo hiyo hiyo sura ya pili mstari ule wa 15, Mungu anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Baadaye anasema si vema mtu huyo awe peke yake. Lakini pia samani naweza nikaruka pale Mungu anaposema kwamba Bwana Mungu akamleta Adamu wa usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama pahali pake, na ubavu ule aloutoa katika Adamu Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Mimi nilicholinganisha hapa ni kwamba Frateli last week alisema kwamba Mungu aliumba watu. Mungu aliumba watu na baadaye tunaona kwamba alipoumba wale watu, sura ya pili bado inazungumza tena, Mungu baadaye alikuja akamuumba tena Eva. Alipomuumba Eva akampa Adamu uwezo, baadaye nadhani alimletea wanyama wote awatajie majina, yani yeye awatamkie majina, ndege wa angani na vitu vingine, akawapa majina yake, na majina ambayo aliwapa Adamu tunaambiwa kwamba ndio majina tunayotumia sisi mpaka leo. Kwa hiyo ni uwezo ambao mimi katika hizi sura mbili tunaonekana kwamba kabisa kwamba Mungu kumbe aliumba kabisa mwanzo kabisa watu. Aliumba watu tofauti na kuwapa majina, kwa sababu alisema alimuumba mwanamke na mwanamume. Lakini sura ya pili ukisaishi. Lakini pia katika sura ya 27 katika sura ya samani niliandika tafakari kidogo. Katika sura hii ya kwanza tunasema kwamba Mungu anaumba vitu kwa kuamuru. Inaonyesha ni ukuu gani ambao haukuwahi kutokea katika ulimwengu, isipokuwa ni ukuu wa Mungu tu pekee. Pia alifanya kazi yake yote ndani ya siku sita tu, ambapo ile ya saba ambayo katika sura ya pili inasema kuwa alipumzika. Hapa Mungu anataka kutufundisha nini? Katika mahangaiko yetu ya kila siku tunapaswa kupata nafasi ya kupumzika ili kumrudishia Mungu wetu sifa na heshima katika kutafakari matendo yake makuu atutendeayo kila siku. Lakini je, tunafanya hayo? Je, tunakumbuka kuwa uwepo wetu unatokana na huruma ya Mungu? Je, nawapa wengine nafasi ya kupumzika au ndio siku ninayoitumia kuwatumikisha wafanyakazi wangu wa shambani na maeneo mengine ya kazi zangu? Au naitumia kwa kuonyesha wengine kuwa mimi nina pesa sana kuweza kufanya starehe yoyote ile? Kukaa na marafiki na kufanya anasa?
Samahani, mimi ningependa tu tafakari kidogo kwenye sura ya 6. Sura ya 6, kwa tafakari yangu niliyosoma, naona Mungu baada ya kuona dhambi zinaongezeka sana, kwa sababu kule mwanzoni tunaona Mwanzo 3 kule Mungu alipowafukuza, Mwanzo 3:22 Mungu aliwafukuza Adamu na Hawa kutoka Edeni, na aliwafukuza ili wasile, alisema kwamba anawafukuza ili wasile ile tunda la uzima wakaishi milele. Sasa kwa dhambi yao aliwatoa Edeni. Sasa kitendo cha kuwafukuza kule, Mungu Alikuwa anajaribu namna gani aweze kuwaweka watu kadiri alivyowaza yeye mwenyewe moyoni, kwa sababu aliwaweka akitegemea kwamba mwanzo anasema wazae waongezeke wakaijaze nchi, lakini kutokana na dhambi ile Adamu ametenda dhambi akamfukuza, ametoka ameenda ameanzisha uzao huko, lakini dhambi, anasema dhambi iliendelea kwa wanadamu mpaka Mungu ikafika kipindi akasema hapa sasa. Tunasoma hapa Mwanzo sura ya 7 kwamba Mungu akapanga yani kumfuta mwanadamu katika uso wa nchi kwa sababu ya dhambi zao, walizaliana sana, dhambi zikaongezeka mpaka Mungu yani akawa analani tena, kwa nini huyu amemuumba, yani kila anachomwazia, yani amemuumba Adamu akae Edeni ili aishi milele, lakini akatenda dhambi. Basi amemtoa Edeni, amemtafutia makao mengine. Vile vizazi vinavyozaliana navyo dhambi inazidi kuongezeka mpaka Mungu akawa anasema kila analolioza moyoni kwa mwanadamu linaenda tofauti. Sasa afanye nini? Ndio akaamua kutengeneza safina. Sasa safina aliyoitengeneza Mungu, kwa mimi najifunza nini? Kwamba ile safina kwa maisha yetu ya sasa hivi, kwa sababu zamani Mungu alikuwa anaongea na watu yani moja kwa moja, hakutumia kitu chochote, alikuwa anaongea na watu moja kwa moja, sauti ya Mungu inasikika, anamwambia fulani. Kwa hiyo Nuhu alitokewa na Mungu akaambiwa atengeneze safina, na ile safina Nuhu alitengeneza safina ambayo ilimuokoa yeye na jamaa zake. Kwa hiyo kumbe katika dhambi zote zilikuwa zinatendeka pale, lakini kulikuwepo na watu ambao walikuwa wanamcha Mungu, pamoja na kwamba dhambi zilikuwa zimeongezeka, lakini kulikuwa na watu wanamcha Mungu. Basi Nuhu alitoka miongoni mwao. Je, kwa sisi sasa hivi si wa Kristo, sasa hivi tunavyoendelea, mimi ni binadamu, tupo hapa, safina yetu ni nini? Ina maana katika dhambi dunia nzima imejaa maovu, lakini huenda mtu sauti ya Mungu inakuambia bwana, wewe usitende uovu fulani. Kwa hiyo wewe unapoacha yale maovu ukatenda mema, hapo unajitengenezea wewe safina yako. Ina maana Mungu atakuokoa kutoka katika gharika ya sasa hivi. Maanake sio zamani kulikuwa na gharika maji nini, lakini sasa hivi kuna gharika zinatokana na magonjwa ya kila aina yanatokea ambayo yanasababishwa na dhambi. Je, na sisi binadamu tunajiuliza Wakristo, safina yetu ni ipi? Safina yako ni moyo wako, jinsi utakavyo enenda kwa kumfuata Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Wewe utakuwa umependelea.
Hajanigongea?
Kwa sababu.
Aya, asante, karibu. Subiri kwanza alete wimbo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimeguswa na mstari, nimeguswa na sura ya pili mstari wa 3 hadi wa 4. Mstari huu unasema, Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi mstari huu umenigusa kwa namna moja ama nyingine. Sisi ni Wakristo, tunaona Mwenyezi Mungu hapa siku ya saba alipumzika, kwa sababu alifanya kazi zote, lakini siku ya saba aliamua kupumzika na akastarehe. Sisi siku ya saba ndio siku ambayo tunaitumia kwa ajili ya kusali, kutafakari neno na kusoma, kama siku ambayo tuko hapa tunatafakari. Lakini katika mazingira ya binadamu, utakumbuka utatoka tu nyumbani, sisi ambao utaona mama kakusanya nguo, Jumapili hiyo kaweka pale vyombo vya siku tatu, nyumba ndio inatolewa viti nje kupiga baibui pale kwa ajili ya kufanya usafi ndani ya nyumba na kufua nguo. Kumbe Mwenyezi Mungu tunaona hapa kwenye mstari huu anatukumbusha kwamba naye alifanya siku zote, lakini siku ya saba alifanya kupumzika. Kwa mimi mstari umenikumbusha kwamba ikiwezekana, iza sijafua, Sijanyosha viatu, haina haja. Nivae hivyo hivyo nije kutafakari au nije kusali, kwa sababu ni siku ambayo hata Mwenyezi Mungu aliamua kupumzika. Haitajalisha kwamba Temi amekuja kanisani akiwa na katika hali gani, Bwana amekuja katika nywele hazijachanwa, ni katika mizunguko, lakini nimekimbia nije kutafakari neno la Mungu na kupumzika. Kwa hiyo tunakumbushwa kama wanadamu wa Kristo, siku ya saba tukishinda kanisani hatujakosea. Tukishinda katika kutafakari neno hatujakosea. Atakayesema Bwana huyu kila Jumapili anashinda kanisani aseme, lakini kwamba wajibu wako Yesu Kristo mwenyewe hapa tunaona Mwenyezi Mungu alifanya kazi siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo mstari huu mimi kama mimi umenitafakari kwamba nastahili basi siku ya Jumapili ambayo ni siku ya saba nikae kanisani nitafakari neno, nishinde, niweze kutafakari na wenzangu kama tulivyo hapa. Tunakumbushwa sio siku ya kutoa nguo na kuanza kufua, sio siku ya kufanya usafi ndani ya nyumba, sio siku ya kwenda kumtembelea jirani Kinyerezi na Segerea, sio siku ya kuangalia wafiwa, ni siku ya kukaa kupumzika. Aidha umeshindwa kuja kanisani, basi ni vizuri ukae na familia utafakari neno la Mungu mkiwa ndani ya familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante mtumishi.
Sana.
Unaweza ukatoka na neno hata leo kwa maelezo yote tuliyopata, hata mgeni mmoja basi aongee. Sura yoyote tu aongee. Mwenyekiti, tunakuomba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sitaenda mbele kwa sababu sikuja na Biblia, sikuwa nimejiandaa kwa kweli. Wiki iliyopita nilikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo sikuwa najua kwamba
Basi lakini njoo tu.
Hata kosa neno. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Kwanza namshukuru Mungu leo nimeweza kushiriki kwenye ibada kwa sababu wiki iliyopita nilikuwa naumwa, sikuweza kuja kwenye ibada. Kwa hiyo sikuwa na habari kwamba hili darasa linaanza. Naomba kwanza nimshukuru Father Munga kwa kuwa na wazo hili kwa sababu ni tamanio ambalo lilikuwa la wengi sana. Sisi Wakatoliki kila mahali tunaonekana kwenye Biblia tunakwaya, hatuelewi neno la Mungu. Ni watu kama ambao tunasubiri tu kusomewa pale kanisani, baada ya hapo hatujui kitu. Kwa hiyo Mkatoliki yote ambaye hajasoma kwenye imani akibabaishwa kidogo kwa mistari michache tu anaona kama imani aliyopo sio sahihi. Kumbe ni kutojua neno la Mungu. Kila siku tunasomewa neno la Mungu, lakini namna gani tunazama ndani? Kwa hiyo Baba, mimi nakushukuru sana kwa kutuamsha katika hili. Lakini la pili ni kwamba bado watu wengi hawajafahamu thamani ya kujua neno la Mungu. Wasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kwa hiyo tukiangaziwa na taa ya Mungu, fikiria ni kiasi gani utakwepa mambo mazito na magumu mengi. Kwa hiyo kama tungefahamu thamani ya neno la Mungu leo darasa hili lisingetosha. Tungekuwa wengi sana. Lakini kwa sababu bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo tulioko hapa sisi lazima tuwe mabalozi kwenye jumuiya zetu ili tufahamu thamani ya kujifunza neno la Mungu. Hii ni fursa tumeipata. Sisi tunabarikiwa kusikia neno hili. Linatufungua. Wale wenzetu je? Kwa hiyo tunaposema kuinjilisha ni pamoja kuwainjilisha wale tulio jirani yako. Jirani yako ni watu nyumbani kwako na jumuiya yako. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tutoke hapa, hii itupe changamoto kwamba ukawe chumvi na mwanga kwa watu. Na la tatu, mimi nimependa changamoto aliyotoa baba. Naifahamu Biblia kwa kiasi, lakini hata mimi sikuwa nimezama ndani kwa ule mpangilio. Sasa ule mpangilio utatufanya sisi tutakuwa wajuzi wa Biblia kwa kiasi fulani, kwa sababu kulifahamu neno la Mungu, kuifahamu Biblia yote vizuri kabisa ni kitu kingine, lakini ukifahamu kwa kiasi hakuna atakayekubabaisha katika imani. Kwa sisi tuone kwamba hili darasa liwe endelevu. Sisi tukitoka hapa katika hii parokia tuwe chachu, tuwe walimu wa wengine. Na nimependa mpangilio aliyoleta baba hapa, unatufanya tunakuwa na ule ujasiri wa kusimama mbele ya watu na kusema kitu ambacho wewe kimekugusa, kwa sababu unapotoa ushuhuda wako, kama mama pale alitoa ushuhuda mzuri sana, baba hapa amezungumza sana vizuri sana kwamba siku ya Jumapili tuitumieje. Sasa nimekutana na watu baadhi, natoa tu mfano hasa katika lile ambalo umezungumzia. Ukikutana na Msabato, na Wasabato unajua ni kama nani, ni wanaita ni fundamentalist wa aina fulani.
Ndio,
Wale ni watu wana msimamo mkali kwa kweli. Wanapokutana na wenzetu kule mtaani, anawaambia nyewe Wakristo bwana, hasa nyewe Wakatoliki, kwanza mnaabudu sanamu, pili Hata Sabato hamuishiki. Unaona eh? Anafunua na mistari kabisa, anamweleza Sabato Bwana iko hivi. Yesu aende hekaluni siku ya Sabato, nyie mnaenda Jumapili, nani kawaambia? Lakini hawakufahamu Bwana Yesu ndiye mkuu wa
Sabato.
na alipofufuka siku ya kwanza ya juma ndio siku ufufuo, ndio kila kitu. Sasa uelewa wa ndani wa mambo haya, mtu anapoisha pale anaanza kuona labda mapadri wetu wanatuongoza kwa kitu ambacho sahihi, sio sahihi. Hakuna kama Sabato, kumbe tunaenda kinyume na amri ya Mungu. Kwanza mtu anaanza kuwa na mashaka. Na ukishakuwa na mashaka, shetani anakimbilia hapo hapo. Mashaka, mashaka, mashaka. Baadaye anakuondoa kwenye mstari, unaona uliposimama sio sahihi, unaanza kuyumba yumba sasa. Na atakapoenda kule, kwa sababu ameenda kule hana misimamo, na kwenye ataanza kuyumba. Na uzoefu unaonyesha Wakatoliki wanaoondoka katika imani Katoliki wakaenda kwa wao wenzetu, haishii kwa yule aliyeanza naye, anaendelea kuwa mtu wa kutangatanga tu. Uongo.
Kweli.
Sasa hiyo ina maana sisi tujifunze kitu. Uasi unazaa nini? Uasi. Na ndio maana mtu akitoka hapa ataanzisha kanisa, ataanza kanisa lake, ministry yake, atasimama pale mbili tatu, aliyoko pale mambo yakaenda ndivyo sivyo, watashindana na mwingine atatoka hapo ataanza ministry yake. Yaani dhambi huzaa dhambi.
Anakuwa kanisa la mchungaji fulani.
Kanisa la mchungaji fulani hivyo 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 hivyo, kwa sababu ameondoka kwenye kile kitu sahihi, anachofanya sicho. Sasa tufanyeje? Inabidi sasa sisi katika hii dunia ambayo sasa hivi kuna mambo mengi, na watu wamezungumza hapa mambo. Hii dunia kuna mambo mengi sana yanachanganya watu sana. Kama ukusimama kwenye mstari sahihi, uwe kijana uwe mzee, haijalishi, utakuwa ni mtu wa kuyumbayumba tu. Ukipata shida kidogo, anaanza kutafuta shortcut. Na watu wanakuwa na mtazamo kwamba maisha ni starehe, maisha hakuna msalaba. Ukiukataa msalaba, wewe utakuwa ni mtu wa kuyumbayumba tu, kwa sababu kitu kidogo tu kinatoka kwenye reli. Ndio unasikia mtu anaanza kuwa kwenye mambo ya kishirikina, anaenda huko, anapata changamoto, anatafuta shortcut. Mwingine
Ameongea mwenyekiti, ameongea kaka hapa, akaongea kuhusu siku ya Jumapili. Sema mimi nimesoma shule na Sabato wengi walikuwa wanaongelea sana kuhusu kwamba siku ya mwisho ya juma, ambapo siku ambayo Mungu alipumzika ni siku ya saba, si ndio? Wenyewe wanasema ni Jumamosi. Sasa mimi nashindwa kwa kusimama nisimame upande gani? Aidha ni Jumamosi ambayo ni siku ya kusali au ni Jumapili, na ni kwa nini sisi tunasali Jumapili? Ndio swali nataka kuuliza, kwa nini? Maana mwenyekiti kaongea bado sipati hiyo ni kwa nini? Kwa nini sisi tunasali Jumapili? Kwa nini tunasali Jumapili sio Jumamosi? Na kwa nini siku ya saba ni Jumapili? Ni yani sisi tunasali siku ya saba sio Jumapili. Na wenyewe wanasema Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Kwa sasa nashindwa kuelewa. Kwa nilikuwa labda unisaidie.
Moderator, mikono hii Ni mapokeo. Uhalisia wa binadamu walivyopanga mambo ya kupumzika si nini? Hiyo siku ya Sabato, wa Sabato wako sahihi kwenye sehemu yao. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, siku ya saba ni ile Sabato. Sisi tunakuja kuheshimu siku ya Jumapili kwa sababu ndio siku aliyofufuka Kristo, ikaandikwa hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na tufurahi tushangilie.
Fuka Bwana, fanya Bwana.
Akabadilisha yeye ndo akawa Bwana wa Sabato mpya sasa, ambao ni Jumapili. Msifu Yesu Kristo.
Tusikie sala jumuisho.
Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kama hakuna swali, ni washukuru wote wote wote, kila mmoja kwa mwitikio huu wa leo, wale wa zamani, wapya, mwenyekiti, Kutoka Buza. Asanteni na karibuni. Watu wa mtandaoni, asanteni na karibuni tena. Nkomokomo Media. Tusimame. Wale wanaojua wimbo watuongoze kwa leo, alafu